Leo kwenye update kama kawaida tuko na story ya David Beckham, na tunafahamu kwamba juzi kati amepigwa marufuku matumizi ya kuendesha gari ndani ya miezi 6. So this time around niko na sababu ambazo zimefanya mpaka David Beckham kuweza kuzuiliwa kuendesha gari ndani ya miezi 6. So kama bado hujasubscribe, subscribe mzee, utakuwa wa kwanza kabisa kupata kila kitu ambacho kinatokea hapa Cheni TV. Na tumai wote mko poa, mko freshi na mnazidi kufurahia siku pendo au mwezi mzuri huu wa Ramadhani. So kwa wale ambao wanaofunga, acha niwatakie bwana Ramadhani karimu na mfungo mwema wa Ramadhani, au sio? Go by the name Yusuf Walem, Yusuf 255 fresh. So this time around niko na sababu ambazo zimefanya mpaka David Beckham kuweza kuzuiliwa kuendesha gari ndani ya miezi 6. Marufuku hiyo imepatikana wakati David Beckham akiwa anatumia simu wakati anaendesha gari. So kapteni huyo wa zamani wa England amekiri makosa na mahakama imearifiwa amepigwa picha na raia akiwa ameshikilia simu wakati akiendesha gari lake aina ya Bentley taratibu katika foleni. David Beckham mwenye umri wa miaka 44 ametozwa faini ya euro 750 na ameagizwa alipe euro 100 kama gharama ya kesi na malipo ya ziada ya euro 75 katika siku 7 zijazo. Jaji katika mahakama hiyo amemwambia Beckham hata kama kasi ya gari ilikuwa taratibu kwenye foleni, hakuna kisingizio chini ya sheria. Mwendesha mashtaka amesema baada ya kutazama mbele na kuangalia barabara alionekana akitazama mapajani mwake. Wakili wa David Beckham, Gerald Taylor, amesema mchezaji huyo wa zamani wa Manchester United haikumbuki siku hiyo na wala hakumbuki siku ya tukio hilo. Hakuna utetezi wa kilichotokea, lakini mtazamo wake ni kwamba siku hiyo haikumbuki. Huyo alikuwa ni wakili wa David Beckham ambaye huwa anasimama mbele ya mshtakiwa. So Taylor ameambia mahakama kwamba David Beckham hufurahia kuendesha gari, au sio? Drop comment yako tuambie una maoni gani juu ya kitu ambacho kimefanyika kwa David Beckham. So drop comment yako hapa chini, comment, like and share pia, utakuwa umetisha kinoma noma. Naitwa Yusuf Ali Fresh.